Rais William Ruto anasema ahadi yake ya kujenga barabara ya urefu wa kilomita 750 kutoka Isiolo hadi Mandera itatimizwa.
Mtazamaji, Rais Ruto alisema barabara hiyo ni sehemu ya ajenda ya serikali ya kuhakikisha kwamba mgao sawa wa rasilimali za taifa.
Hii barabara kutoka hapa mpaka ifike pale Modogashe itakamilika ikifika mwaka ujao.
Siku chache baada ya Rais William Ruto kukamilisha ziara yake ya kikazi katika eneo la kaskazini mashariki na kuahidi kutekelezwa kwa miradi kadha ya maendeleo ikiwemo ujenzi wa barabara.
Mr. Manasseh More.
Rais Ruto leo aliwasuta wapinzani wa serikali akisema ahadi ya ujenzi wa barabara yenye urefu wa kilomita 750 kutoka Isiolo hadi Mandera si utani.
Last week or the week before, I was in northern Kenya and I did announce a major road artery that will be constructed from Isiolo through Wajir all the way to Mandera. And many people assume or think it is a joke.
Rais alisema kwamba barabara hiyo ni sehemu muhimu ya ajenda ya serikali kuhakikisha usawa katika ustawi wa taifa hili.
Let me tell you, good people, in this country sometimes we take matters of life and death as if it is a joke. I am committed to delivering on that 750 kilometer of road from Isiolo to Mandera, because for a very long time we have left northern Kenya behind.
Baadhi ya wabunge wa chama cha ODM na wakiapa kuunga mkono azma ya Ruto ya kuchaguliwa tena mwaka 2027 baada ya rais kuongoza kampeni ya Raila Odinga ya kuwania wenyekiti wa tume ya Muungano wa Afrika, mbali na kuzindua miradi ya maendeleo ya mabilioni ya fedha katika eneo hilo ambalo wanasema limetekelezwa kwa miaka mingi.
Mimi mambo ya 2027 watatupanga na baba wakisema tutafuata. Watatupanga na wale watu wanasema AU sijui nini, wakitupanga na baba 2027 hiyo tutafuata.
Kama mwenyekiti wa ODM Nairobi 2027 tuko nyuma yako, na nawakumbusha wale ODM wanaongea huko kando kando waongee tu, lakini sisi ODM original, rais ni William Samoei Ruto.
Giverson Maina, Darubini.